Agosti 26, baada ya Paul Christian Makonda kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge Arusha mjini, mamia ya wananchi walijitokeza kuonyesha imani na matumaini yao kwa kiongozi huyo. Miongoni mwa waliotoa ushuhuda ni mfanyabiashara wa Arusha anayeidai halmashauri ya Monduli shilingi milioni 220 na TASAF kupitia halmashauri ya jiji la Arusha shilingi milioni 130. Akizungumza na waandishi wa habari, mfanyabiashara huyo amesema madai hayo aliwahi kuyawasilisha wakati Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kiongozi huyo akaagiza alipwe, lakini hadi sasa bado hajalipwa. Hata hivyo, licha ya changamoto hiyo, mfanyabiashara huyo anaendelea kuwa na imani kwamba iwapo Makonda atachaguliwa kuwa mbunge atakuwa karibu zaidi na wananchi na hivyo kusaidia kufanikisha upatikanaji wa haki yake.
Kitu cha kwanza, mimi ninampenda kwa jinsi ambavyo anadili zaidi na wananchi na kutetea haki za wananchi, hasa sio wale ambao wanaonewa bila sababu za msingi. Madai yangu nilidai halmashauri ya Monduli tangu 2007 kama milioni 220, na nika miaka mitatu iliyopita nimeidai TASAF ambayo ilisimamiwa na jiji, TASAF ambayo ni halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo milioni 130 na kwa hiyo hiyo ndio pesa ambayo ilisimama kwenye mkutano wa hadhara na nikaielezea na nikatoa ni document zote zile ambazo nahusika, wakaona na akatoa amri kwamba nilipwe, na nilikuja pia nikakaa na halmashauri zile ambazo alisema nilipe, nikapeleka document alizoniambia nipeleke, nimepeleka. Lakini ninaulizwa, wanasema wanashughulikia, mara wameweka kwenye madeni, wameingiza kwenye madeni ya serikali. Ila sijajua kwamba ni madeni ya serikali, kwa maana nilitamani sana kama ningeweza kupewa walau chochote kitu, document inaonyesha kwamba tumeshaipitisha hii imeenda kwenye deni la serikali, basi nayo chukua ikiwa unasubiria kama fomu fulani ya kujaza ama kufanya nini. Lakini yote naona kama ni hadithi zile zile. Ila zaidi tu kwa vile Makonda ameteuliwa kuwa mbunge na naamini anafika hatua za mwisho za kinyang'anyiro hiki na atachaguliwa, ataingia kwenye kampeni, atakuwa mbunge wetu. Nitamkumbusha physical kwamba sijalipwa na leo tu sijalipwa, lakini naamini nitalipwa kwa kupitia yeye.
Msururu mrefu wa wananchi uliojitokeza jana pia uliashiria namna imani kwa Makonda inavyozidi kuongezeka, huku wengi wakimchukulia kama kiongozi anayeweza kusikiliza na kushughulikia changamoto zao.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream. Beyond the mainstream.